Ligi ya mabingwa barani Afrika unaiona wapi? Iko ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika unaitazamia wapi sasa Yanga kwa usajili ambao umefanya, umeongeza nyota kadhaa?
Kiukweli mimi kitu naweza kusema kwa Yanga, Yanga ni timu nzuri. Bali wanatakiwa viongozi wawe wajanja kama viongozi wa Simba. Wanatakiwa viongozi wa Yanga waje kama viongozi wa Simba watafika mbali. Because mimi naweza kupa mfano pale Simba inakosa matokeo, Yanga inachukua Tanzania. Pale Yanga inakosa matokeo kila bingwa, Simba anachukua.
Nachukua.
So hivi ni vitu vitu tofauti. Yanga iko vizuri Tanzania, kwenye klabu bingwa ina shake sana. So ni viongozi wanataka wajifundishe Simba inatoboaje kwenye klabu bingwa. Hapo nataka wajifundishe.
Simba amewawini wapi sasa huko kwenye ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho? Simba wamepiga hatua kiasi gani?
Hivi nasema hivi, wanatakiwa waulizie viongozi wa Simba mnafanyaje? Watawapa siri because sio kusema ati viongozi wa Simba na Yanga waongee, wanaongea ni marafiki, ni maswaiba. So wanatakiwa waulizie because mimi naweza kukosea leo, leo utaniambia CHILWA pale kwa kukosea, itakuwa sawa. So wanatakiwa waongee viongozi hapa, nyinyi mnatoboaje?
Wakienda kuulizia hivyo wanaweza wakatoboa huko Afrika.
Hivi nakuambia mama wangu ati Simba ina experience kwenye zile klabu zile, kwenye klabu bingwa. Vitu vingine ni kuuliza, sio kusema ati Yanga ni kwenye klabu bingwa ni timu nzuri, ni timu nzuri, but kuli vitu vingine Yanga inako kwenye uongozi. Kuli vitu vingine Yanga inakosa kwenye uongozi. Wanatakiwa wafitendee haki. Yanga itafika mbali. Because Yanga na timu nzuri.
Ukichanganya uzoefu walionao Simba na wako kwenye kombe la shirikisho kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Nao pia mtazamo wako wanaanza hatua ya makundi msimu ujao.
Hivi nakuambia hapa, wanataka waulizie Simba. Simba ina uzoefu, ikafika Simba mbali sana kwenye klabu bingwa.
CHILWA, ukiangalia Yanga hivi sasa performance yako, unaiona nafasi yako ndani ya kikosi cha Yanga? Ukiangalia hii Yanga hivi sasa na uwezo wako, unaiona nafasi yako ndani ya kikosi cha Yanga?
Yanga. Mwanangu mimi Yanga ishacheza miaka mingapi?
Kwa Yanga hii
Huyu wa 10 ni kama na mastriker mimi wanasumbua. Ndipo Yanga mastriker wanasumbua.
Unamchomoa nani pale Yanga unaingia?
Mimi ni kama na mastriker wanasumbua paka Tambwe, Tambwe namjua. Paka Ngoma, paka Busungu, nikatoboa.
Kwa hiyo Mayele kwako ni kitu cha kawaida.
Sasa hivi Yanga mimi naweza kuishauri wasajili mastriker kama wanne. Mastriker wanne wa ukweli. Mimi Yanga nacheza sasa because pressure sina, pressure ya nini Yanga ni pressure ya nini? Niambie pressure ya nini?
Sasa kwenye kikosi unamchomoa unaingia.
Because mashabiki mimi nishawazoea wa Yanga. Mashabiki banga mimi nishawazoea. Kama mimi nakuja Yanga, mpira wetu huyu wa Tanzania, wachezea timu ndogo huu, timu ndogo hizi. Huku chini kugumu. Hivi ni Mayele umchukue aje chini kula Tanga paka basi. Atanga mtakataa. Mtasema huu ni Mayele. Hizi timu mbili sasa kama zilivyo. Msisichokoze sasa ni kama zilivyo. So mimi naona upo Yanga kama uko smart kwenye kichwani unatoboa. Uko kichwani kwenye kichwani uko smart unatoboa. So kusema Mayele anacheza vile anafunga, kuna vitu vinafanyika Yanga. Wanayanga wenyewe wanajua.
Shukrani sana.
Nyota gani anakufurahisha mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara ambaye anakuvutia?
Kwenye ligi kuu kuli Faisal Fetoto ananivutia Fetoto mpaka basi. Kuli Shua Boy, kuli Muda, kuli wachezaji, kuli Gaucho, kuli Bangala, kuli Dickson Job, kuli Shomari Kibwana, kuli Mamunyeto, kuli Mayele.
Yanga tu hao.
Hivi nasema tena ananivutia.
Timu zote 16.
Hivi nasema watu wapo kuli Chama, kuli Chama, kuli Nyoni, Pasco wa Shabalala, Kapombe, Inonga Mzamiro, watu wanafuzuru wapo wengi sana.
Nakushukuru sana.
Asante.